Binafsi nijizungumzie. Kila siku zinavyokwenda kwenye maisha yangu binafsi na mahusiano na Mungu, nimekuja kuanza kumwelewa Mungu katika engo tofauti na niliyokuwa nikimuelewa awali, na imenisaidia na natamani kiukweli tu kwa kupitia Roho wake Mtakatifu Mungu aanze kujenga concept mpya ndani yetu ya kumwelewa katika perspective ambayo Mungu alikusudia. Sasa asubuhi, kama mna kumbukumbu, tulitafakari aina tunaweza tukaziita tatu za uhusiano. Ilikuwa ni uhusiano kati ya Mungu na mtu na mtu na mazingira ama vitu vinavyomzunguka. Na kama mna kumbukumbu nzuri, asubuhi tulisema kwamba vitu havikuumbwa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu kabla vitu havijakuwepo Mungu alikuwepo. Kwa hivyo vitu sio kwamba ni hitaji la Mungu, no. Mungu aliumba vitu tuvitumie. Kwa hivyo kiufupi, vyote vilivyopo duniani ni vyetu na tumepewa tuvitumie, na ni haki yetu na stahili yetu kuvitumia, na hayupo mwingine wa kuvitumia isipokuwa ni mimi na wewe. Hatuhitaji kuvitafuta kwa sababu Mungu alishatupatia, ila tunapaswa kujua tu right button kwamba nijiposition sehemu gani ili Mungu abonyeze button sahihi, kisha TV iweze kuleta effect. Ndilo jambo ambalo tuliliangalia asubuhi, naamini litakuwa limeleta kitu fulani kipya katika maisha yako binafsi. Lakini pia nikualike sasa usiku huu unapotutumia dakika 25 mpaka 20 tuwe na tafakari tena fupi kidogo. Nimekuwa nikisoma kitabu cha Mwanzo, samani, kitabu cha Mathayo, Mathayo 6 na lile fungu la 33. Mathayo 6:33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hili fungu kwa Kiingereza lina maneno manne, lina seek, lina first, lina kingdom na neno la nne ni righteousness. Seek first kingdom righteousness. Niache kwenye kitu ambacho ni kipaumbele. First haina maana kuna second, hapana, ndicho tunachopaswa tukitafute, lakini mimi nataka tuangalie kingdom na righteousness, yaani ufalme na haki. Hawa ni mapacha wanaotegemeana kati ya ufalme na haki. Sasa ukitaka kupata concept vizuri sana kuhusu ufalme, ni muhimu mno kutafakari kuhusu hilo neno ufalme. Sasa mara nyingi neno ufalme ni eneo ambalo mtu analitawala na yule anayelitawala anaitwa mfalme. Kwa hiyo kuna ufalme ambao ni eneo linalotawaliwa, lakini kuna mfalme ambaye anatawala lile eneo. Na mfalme hatawali tu eneo, anatawala pia na vitu vyote vilivyo ndani ya eneo. Sasa kwenye Biblia mara nyingi Mungu amejiita mfalme, Yesu amejiita mfalme wa wafalme. Kwa hivyo mfalme wetu wa kwanza ambao Yesu anasema tutafute kwanza ufalme, mfalme wetu wa kwanza ni Mungu. Na Mungu ni mtawala, anatawala kwenye ulimwengu usioonekana, lakini pia anatawala kwenye ulimwengu wetu. Naomba unisikilize vizuri. Katika ulimwengu tusiouona na katika ulimwengu tunaouona. Nilifurahi sana nilipogundua hichi kitu na natamani nishare na wewe. Najua ni cha pekee pia kwako. Angalia, katika viumbe wote aliowaumba Mungu, wale walio katika ulimwengu wa roho na sisi tulio katika ulimwengu unaonekana physically, hakuna kiumbe yoyote anayefanana na Mungu isipokuwa ni mimi na wewe. Na nitakwambia kwa nini, kwa sababu zifuatazo. Malaika ni watumishi wa Mungu, sio watawala pamoja na Mungu. Lakini mimi na wewe, sisi ni watawala pamoja na Mungu. Tunatawalaje? Mungu anatawala ulimwengu usioonekana, lakini huyu Mungu akaumba ulimwengu unaonekana, akaweka bustani ya Eden, akamwambia Adamu na mke wake watawale. Kwa hiyo kitu kimojawapo ambacho mimi na wewe tunafanana na Mungu ambacho hakuna kiumbe mwingine anayefanana nacho, sisi ni watawala pamoja na Mungu.
Ndio maana Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo mfano mmojawapo, kama Mungu alivyomtawala, mimi na wewe ni watawala. Tunatawala nini mimi na wewe? Hapa ndo kwenye utofauti, natamani ufahamu ili ujue namna ya kuomba. Mimi na wewe tunachokitawala ni vitu Mungu alivyoviumba kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wewe tunatawala vitu ambavyo Mungu ameviumba kwa ajili yetu.
Amen.
Hivi vitu tunavyovitawala katupa nani? Mungu. Ametupa tuvifanye nini? Tuvitumie. Kwa nini? Kwa sababu tunastahili sisi tuwe navyo na tuvitumie, maana mfalme wetu ambaye ni Mungu kabla hajatuumba alitupatia kwa ajili yetu. Kwa hivyo wewe na mimi sasa tunaoongea jioni hii, sisi ni watawala wa vitu. Kitu cha pili sasa, sisi pia tunatawaliwa na aliyetupa vitu. Kwa hiyo Mungu ni mfalme. Ngoja nichukue mfano huu kwa Tanzania utaeleweka vizuri. Yaani Mungu ni rais, alafu mimi na wewe ni wakuu wa mkoa. Kwa hiyo Mungu ametupa ukuu wa mkoa, tutawale mkoa wa Dar es Salaam. Na amesema hivi, nampa Peter mkoa wa Dar es Salaam, na ndani ya mkoa kuna majeshi, kuna polisi, kuna viwanda, kuna magari, whatever kilichokuwepo ndani ya huo mkoa. Mkuu wa mkoa ni mtawala kwa niaba ya rais. Kwa hiyo rais ana mahusiano na mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa ana mahusiano na territory yake anayoitawala, na ametumwa na Mungu aitawale. Huo sasa ni ufalme. Na kwa sababu huo ni ufalme, kipengele muhimu sana kingine cha kukifahamu tunapokwenda kutafakari hii tafakari fupi ya jioni, tunapokuwa tunatawala hivi vitu, ni lazima sisi tuliopewa kutawala tuwe kwenye rai. Kwa lugha nyepesi wanasema maana yake ni upright ama position. Kwa hiyo ni lazima sisi tukae kwenye mkao ambao huo mkao utaturuhusu, na naomba kila mkao unaweza kukufanya kutawala. Na hapa sasa unaanza kuona thamani ya maombi. Unaweza ukawa kwenye mkao ambao wewe usiwe mtawala. Unapaswa ukae kwenye mkao ambao unakupa access ya kuwa mtawala. Nikukumbushe tu, wakati Mungu anaumba dunia yetu, Adamu hakuumbwa ndani ya bustani ya Eden. Lakini Mungu alipokuja kumuumba tayari alikuwa ndani ya ufalme, lakini position alikuwa bado hajakaa, hajafiti kwenye position. Ndipo Mungu anamchukua Adamu anamuweka kwenye position. Position gani? Anamuweka kwenye bustani ya Eden ambayo niliwaambia asubuhi ni presence of God. Maana yake remote inashikwa na Mungu. Kwa hiyo Adamu anawekwa mahala ambapo akiwa hapo ana access zote za kucontrol. Na ukitaka kuelewa hichi ninachokisema vizuri, utasoma kwa wakati wako. Mimi nitahadisia tu kitabu cha Luka 15. Ukitaka kupata picha nzuri ya hichi kisa, kitabu cha Luka 15 kuanzia fungu la kwanza na kuendelea, ingaweje mimi nitasoma la 12 na la 19. Linaelezea watu nisiite watu, linaelezea makundi matatu. Cha kwanza kinachoelezea kuna baba. Cha pili kuna watoto wawili, mmoja amezoleka kuitwa mwana mpotevu. Cha tatu kuna wafanyakazi. Eka hii kichwani. Kuna baba, kuna wafanyakazi na kuna watoto. Sasa wafanyakazi huwa sio wamiliki wa mali ya baba. Wafanyakazi wanazitunza na kuzizalisha mali za baba kwa maelekezo ya baba. Cha pili, watoto na baba ni wamiliki wa zile mali. Hey, yani kama utaanza kuona kwamba wewe ni mmiliki pamoja na Mungu. Kwa hivyo unapokwenda kwenye maombi, huendi kuomba upewe kitu, unakwenda kumwomba Mungu akupe password. Unamwambia Mungu, nipe ATM na password nikachote vitu vyetu, maana baba na watoto wale wawili, mmoja akiitwa mwana mpotevu, wote wale wawili watatu, baba na watoto wawili ni watawala pamoja. Sawa, anazimiliki zote, lakini mali zote alizonazo baba ni za mtoto. Sawa na mimi leo Kila ninacho struggle na kukihangaikia ni changu mimi na wanangu, ni cha familia yangu. Sisi ni sawa na wale watoto walio na uhusiano na baba, na wanapokwenda kwa baba hawamuombi baba mali. Maana mali za baba ni mali zao. Yani ninachojaribu kusema, ikiwa hii dunia imeumbwa na vyote viijazavyo humu ndani ni vya Mungu, lakini Mungu aliviumba kwa ajili yetu. Kwa hiyo hivi vilivyo ndani ya hii dunia ni tuna share kati yangu mimi na baba. Mimi ninapotaka kuvitumia simuombi baba hivi vitu, kwa sababu baba alishanipa. Ninachomuomba baba nini? Password na ATM ili nikachote ninachokihitaji kukitumia. Mungu atusaidie sana kuelewa hichi kitu, kina maana kubwa. Utaanza kuingia chumbani, utapiga magoti kabla hujaomba unachokihitaji, umeshakipata. Lakini kujiweka kwenye position, unaenda kujiweka mahala ambapo Mungu sasa anakupa access. Yani unapopiga magoti ni password, mali tayari zipo, ni za kwetu, tayari tumepewa, lakini ninapopiga magoti natafuta password, na password position. Position ipi? Relationship kati yangu na Baba. We should connect together, then nitakuwa na password ya kutumia accessibility zote ambazo Mungu aliziweka kwa ajili yangu. Lakini mwangalieni mtoto huyu ambaye anaitwa mwana mpotevu, ambacho yeye alikikosea. Na niwaambie wana maombi, binadamu wengi hukosea kama huyu mtoto alivyokosea. Fungu la 12 kwa Kiswahili sio tamu sana, lakini kwa Kiingereza anasema, and the younger of them said to his father, Father, give me. Hilo neno give me the portion. Hebu chukua tu hilo neno give me, nipe. Neno nipe aliombi position. Neno nipe linaomba vitu. Huyu mtoto anaomba kitu ambacho alishapewa, ajiposition kwenye nafasi yake, maana angejua thamani yake ya kwamba hivyo vitu anavyoviomba ni vya kwake, anachohitaji ni password. Yeye aliacha kuomba password akaanza kuomba vitu. Cha pili, mtoto anaomba uhuru. Mtoto hataki tena kuwa na baba. Mtoto anavunja uhusiano wake na baba yake, anamwambia baba, nipe changu nisepe, nipe changu ni inapatikana kwa aendelee na maisha yake. Anaomba. Ni kweli yuko chumbani, ni kweli amefunga mlango na amepiga magoti, na ni kweli alianza na wimbo wa kitabu mzuri unaosema na kukimbilia wewe Mwokozi wangu. Ni kweli kabisa alimaliza ule wimbo, lakini kwenye kuomba alidemandi kuvunja mahusiano. Anamwambia Mungu, nipe changu nisepe, lakini Mungu hataki maombi ya namna hiyo. Anamwambia Baba, give me. Nini? Kwa nini? Anachokiomba ni kitu gani? Anataka kuvunja uhusiano na baba. Nipe changu nianze kuishi ninavyotaka. Baba anashangaa, mbona hivi vyote ni vya kwake? Leo mwanangu anagundua ni vya kwake. Mbona hivi vitu vyote mimi nilivitengeneza kwa ajili yake? Na kama anataka si aniambie tu nimpe password akachukue. Password anaipataje? Anajiposition kwenye right position. Right position anajiposition namna gani? Anatengeneza connection na mimi ambaye mimi nahitaji mahusiano na yeye, na akishakuwa na mahusiano na mimi, kilichobaki hayo yote ni ya kwake na nitampatia tu kwa kadri anavyotaka. Lakini mwangalieni huyu mtoto alipotumia mali zilipoisha, akagundua kosa. Aliporudi kwa baba napo aliomba hivi, ombi lilibadilika, akaenda tena. Napenda lugha ya Kiingereza, kuna maneno ambayo nimeyafurahia kwa Kiingereza. Samahani kama kuna miongoni mwetu labda lugha hii nitajaribu kusema na kwa Kiswahili, lakini napenda kwa Kiingereza kwa sababu ya maneno yaliyotumika. Juu tumeona give me, lakini angalia fungu la 19 anasema hivi, and I'm no more worth to be called thy son. Mtoto anasema hivi, sistahili kuitwa mwanao. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilivunja mahusiano na wewe. Nilichokipoteza baba sio mali ulizonipa.
Nilichokipoteza ni nafasi yangu kwako, kwa sababu mali nilizoziomba sio ulinipa siku ile ulivyonipa, no, tangu zikiwa kwako uliziumba kwa ajili yangu mimi. Mimi mwanao nikawa sasa mpumbavu kwa kutokuelewa, nikaharibu nafasi yangu. Kwa hiyo mtoto anapomwambia baba nipe, anapoomba vitu nipe niondoke, alikosea kwa sababu anaomba alichopewa. Maana kabla Mungu hajaumba chochote, anataka kumuumba mwanadamu, alimtengenezea kwanza hivyo vitu tayari vipo, ni vyake. Lakini mtoto anarealize, mimi nilichokikosea ni position, nimeharibu nafasi yangu, kwa hiyo napaswa nirudi kwenye position. Ndipo anamwambia babake, sistahili kuitwa mwana wako tena. Neno la Kiingereza anasema make me, Kiswahili nifanye. Mtoto anasarenda kwa baba, alafu anamwambia baba, give me my position but not the way I want. Nipatie ile nafasi yangu, lakini sio kwa namna ninavyotaka. No, baba, nimegundua kutaka kwangu mimi nakosea. Sasa baba, naomba wewe mwenyewe nitengeneze ili niwe vile unavyotaka, maana ukinifanya nikawa ninavyotakiwa nitakuwa kwenye right position. Cha kwanza nitakuwa kwenye ufalme wa baba. Cha pili nitakuwa kwenye righteousness, upright position. Na nikishakuwa connected kwenye haya mambo mengine, baba mwenyewe kasema, hey, ili fungu sijui mnalisomaga vizuri. Angalia, kuna hii fungu tulilosoma la Mathayo 6 fungu la 33, sijui kama unalionaga hili neno, wengi hawalionagi. Anasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mta multiply. Anakwenda baba, lakini akiwa anakwenda kwa baba anakwenda kuomba position, sio anaenda kwa baba anaomba mali, no, anaomba position, anaomba nafasi yake, kwamba sasa baba nipatie ile nafasi yangu. Lakini muangalie baba alichokifanya. Baada ya mtoto kuomba arudishiwe nafasi yake, hivi vitu vingine baba alivifanya. Kitu gani cha kwanza ambacho baba hakuombwa lakini alikifanya? Ukisoma hii sura utaona la. Yaani baba anaanza kusema vitu, anatoa maagizo. Yule mtoto alipoenda, baba kwanza alipomwona kwa mbali alimpokea, lakini baba akatoa maagizo, anasema sasa naomba lileteni upesi vazi lililo bora. Sikiliza mwana maombi, mtoto hakwenda kuomba vazi, hapana, hakuliomba vazi. Mtoto alikwenda kuomba position. Mtoto alikwenda kuomba nafasi yake aliyoipoteza. Lakini angalia fungu linasema tafuteni ufalme na hayo mengine yote mtazidishiwa. Mtoto alipoiomba position, alipokaa kwenye position, angalia vitu ambavyo sasa haombi. Kwa nini haombi? Tayari ni vyake. Kinachotokea anakuwa tu added, anaongezewa. Anaongezewaje? Baba anasema hivi, lileteni upesi vazi lililo bora. Huyu mtoto wakati anaenda kwa babake, nguo zake zilichakaa, nguo zake zilikuwa hazifai, yawezekana hata alikuwa anakaribia kutembea uchi, nguo mbaya chafu. Lakini mtoto alipofika kwa baba akumwambia hivi, baba nipe nguo nijistiri, baba naomba nipatie nguo nzuri kwanza nivae. Mtoto alisema no, nilichopoteza sio nguo, nilichopoteza ni position. Kwa hiyo mtoto alipofika anamwambia baba yake, please naomba nifanye unavyotaka. Baba anapompa position, yanayofuata aombi. Kwa nini aombi? Tayari ni ya kwake. Kwa nini sasa anayapata? Ameshapata password, na kwa sababu ameshapata namba ya siri, hayo mambo hana shida ya kuyaomba, anapewa, maana ni haki yake. Kwa hiyo mwana maombi unaonisikiliza, sikiliza rafiki yangu, nisikilize kwa umakini. Kila unachokihitaji moyoni mwako ukiwa kwenye right position ni haki yako. Usiombe kwa mashaka, usiombe ukiwa umekata tamaa, kwa sababu haki ni yako kupewa. Mungu anachohitaji, put yourself in right position. Na unajiwekaje kwenye nafasi hiyo? Mwambie Baba, nitengeneze unavyotaka. Alafu Baba akiisha kuanza kukutengeneza anavyotaka, anasema leteni upesi vazi lililo bora. Cha pili, mkamvike mwanangu vazi lililo bora.
Amen.
Nini tena kingine? Mtieni na pete ni mwanangu. Kipi kingine? Na viatu miguuni mwake. Nini kingine? Mleteni ndani mleteni ndama aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa hiyo mtoto alipoiomba position, alipata nguo, alipata mavazi, aliingia kwenye jumba la kifahari, maana yake alipata nyumba, alikula chakula kizuri.
Amen. Amen.
Wana maombi. Nini tunapaswa kukitafuta kwenye maisha yetu? Tutafute position ambayo Adamu aliipoteza. Yesu akaja msalabani akairudisha. Na huyu Yesu alipoirudisha, wote walio kwenye right position, Yesu alisema hivi, yeye mwenyewe alitamka haya maneno na hakuyatamka kwa watu wowote wale, alitamka kwetu sisi. Alisema katika kitabu cha Injili ya Yohana 14, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, kuanzia fungu la 14 na kuendelea. Yesu nakumbuka alikuwa anasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa nini? Kwa sababu ni watoto mliopotea, mimi Yesu nimekwisha kufa kuwarudisha kwenye nafasi yenu. Na mkirudi kwenye nafasi yenu, ninyi ni wakuu wa mkoa, na mkishakuwa wakuu wa mkoa, mkihitaji jeshi la mbinguni lije kuwalinda, ita litakuja. Piga magoti liite, jeshi litawazunguka.
Amen. Amen.
Mkihitaji malaika waje, kuna mtu ana mapepo, we una command. Yani kama mkuu wa mkoa alivyo, akipigiwa hapa simu sasa hivi, kuna nyumba imevamiwa, watu wameingia majambazi, mkuu wa mkoa ni sawasawa na nyumba iliyovamiliwa kusema hivi, kuna mtu ana pepo limempanda, nyumba imevamiwa, maana mtu ni hekalu la Bwana. Kuna mtu ana mapepo yanamsumbua, mkuu wa mkoa ambao ni mimi na wewe, tunapiga simu makao makuu? Hapana. Mkuu wa mkoa ambao ni mimi na wewe, Mungu ameshatupa mamlaka ya kutawala, tayari tuko kwenye position haswa.
Hallelujah.
Tunachotakiwa kufanya, tunatoa komandi kwa jeshi la polisi lililo ndani ya mkoa, maana mimi ni mkuu wa mkoa, naliambia jeshi la polisi, nyumba namba 7 iko Kimara Temboni, wai pale, kuna kijana ameingiliwa na majambazi, kuna kijana ameingiliwa na mapepo, naomba majeshi ya mbingu sasa yashuke na yafanye yale yanayo, maana nina haki.
Hallelujah.
Kwa nini nina haki? Niko kwenye right position. Ndio Yesu anasema hivi, ombeni neno lolote kwa jina langu nami Kristo nitalifanya.
Hallelujah.
Ahadi ya kupewa Roho Mtakatifu Yesu aliahidi. Sasa bwana maombi, mimi sijui siku yako imeendaje leo, sijui umepitia mambo mangapi leo, sijui mazingira unayoyapitia, sijui mzigo ulioubeba, lakini with confidence ninachokijua ni hiki, wewe ni mtawala.
Amen.
With confidence ninachokijua, Mungu yuko tayari kukupatia vazi pasipo kuliomba ukiwa kwenye right position.
Amen.
Mungu yuko tayari kukupatia chakula pasipo kuomba ukiwa kwenye right position.
Amen.
Hana anashinda. Na habari njema, don't fight yourself to find the right position, kwa sababu Yesu alishakufa ili turudi kwenye hiyo haki. Sasa naipataje right position? Naingia chumbani, napiga magoti, nina haki ya kwenda kwenye kiti cha Baba. Asante Yesu, umenilinda kutwa nzima. Mimi mwanao napitia 1 2 3. Mbingu na vyote viijazavyo ni mali yako Baba yangu.
Amen.
Naomba password. Naomba sasa ingilia kati.
Amen.
Lete ufumbuzi katika hili.
Amen.
Tenda katika hili. Halafu Yesu, sijui kama unajua hili mwana maombi, Yesu anatafuta sifa ya utukufu wa kujihubiri duniani.
Amen.
Wewe unayenisikia sasa, ukisha kuwa kwenye right position, ukaomba lolote lile, Baba yako wa mbinguni anajua kabisa, nikimtendea ili aliloliomba, watu wa dunia hii watashangaa, na watu wa dunia wakishangaa watamfata, na wakimfata watamuuliza amewezaje, na wakimuuliza mkuu huyu wa mkoa ataeleza habari njema kuhusu mimi rais, na akieleza habari njema kuhusu mimi rais, najua kabisa mkuu wangu wa mkoa atakapomweleza mwananchi aliyemuuliza hii habari, huyu mwananchi atanipigia kula tena mimi niwe rais. Hey, sijui kama mmeelewa huo mfano. Yani Mungu anajua kabisa kwamba Mimi Pastor Peter ninapoomba kitu fulani, Mungu akanitendea kile kitu, kikitokea, watakuja watu kwangu. Wakija wataniambia, Pastor Peter, hiki kimewezekanaje? Alafu mimi nitawaambia yupo Mungu. Alafu automatically huyu mwananchi naye anaungana na mimi, tuendelee kumpigia kula mfalme wetu wa mbinguni ambaye kanifanya mimi kuwa sababu na mbaraka baada ya kujiweka kwenye sehemu sahihi, na mimi nikawa mbaraka kwa wengine. Kumfahamu Mungu. Kwa hiyo unapokwenda kwa maombi na kuencourage, nenda kwa confidence, vitu vyote ni vya kwako. Baba yako anahitaji kukupa password, na password ni maombi. Unapoingia kwenye maombi ni password ya kuchota mibaraka Mungu aliyoiweka kwa ajili yako.
Amen.
Nakutakia jioni njema, nakutakia usiku mwema. Tutakapokuwa tunaenda kwa maombi ambao pastor atatuongoza, hebu Mungu asikie, aguse dhamiri yako, aguse nafsi yako, aguse nia yako, akutendee jambo lako na akufanye kuwa mbaraka kwa wengine, wakajifunze Mungu uliye naye. Mungu abariki somo katika jina lake Yesu. Amen.
Amen. Amen. Amen. Bwana akubariki sana Pastor Peter kwa kuweza kutubariki na kutupatia ujasiri wa kumwomba Mungu kikamilifu, kwa sababu tunayo haki ya Yesu Kristo ambayo
Amina.
Amen.
ametupatia ili tuweze kubonyeza vitufe sahihi vya kimbingu kama watoto wa Mungu. Mungu awabariki wote ambao wamesikia neno hili, liwasogeze karibu na kiti cha Baba yetu mpenzi.
Amen.
Usiku wa leo tutakuwa tuna maombi ya shukrani, tukimshukuru Mungu kwa kutupatia upendeleo mkubwa sana ambao mtumishi wake ameutangaza hapa, kwa kutupatia haki ambayo hata viumbe vingine havina. Tutafanya shukrani hiyo, tutafanya maombi ya shukrani na pamoja na kushukuru kwa ajili ya uhai. Tutashukuru pia kwa ajili ya fursa ya pekee ambayo ametupatia kujumuika kwa pamoja kumshukuru. Hii nayo ni fursa ya pekee sana, kwa sababu sio rahisi kukutana hata hivi kwa mtandao. Tutamshukuru pia kwa hilo. Tutamshukuru Mungu kwa sababu ya matendo makubwa ambayo ameendelea kuwatendea watu ndani ya mwaka mzima, ikiwepo ni wewe mwenyewe ambaye unasikia sauti hii. Naamini yapo mambo ambayo Mungu amekutendea. Na hivyo wakati tunaendelea kuomba, hebu na wewe andika ombi tu kwamba Yesu asante kwa uzima, Yesu asante kwa familia. Hebu hesabu walau kimoja tu, unaandika tu Yesu asante kwa kitu fulani, Yesu asante kwa kitu fulani. Hilo litakuwa ni ombi la shukrani. Na hili ombi la kushukuru tutaongozwa na Pastor Mtokambali, Pastor Michael Mtokambali. Sijui kama bado yupo Pastor Michael Mtokambali.
Bado nipo pastor, bado nipo pastor, nipo.
Okay. Pastor Mtokambali atatuongoza hilo ombi la shukrani. Actually sio ombi, ni shukrani. Lakini pia sasa mwana maombi mmoja ambaye Roho wa Mungu amemgusa kuomba siku ya leo, nitamkaribisha kwa ajili ya kuombea maombi ambayo yatakuwa yameandikwa hapo. Lakini pamoja na hilo, Dada Dorcas hapa amenitumia ujumbe wa kawaida, anasema tumuombee, tumedumu kumwombea, lakini amenitumia tena akaniambia, Pastor, niombee mimi na familia yangu. Kwa hiyo tutamwombea Dorcas pamoja na familia yake. Kisha Pastor Peter Pastor Sadok atatuombea, alafu Pastor Peter atahitimisha maombi yetu. Kwa hiyo iwapo kama kuna ombi tutaandika kwenye chat, watumishi wa Mungu wakati wanaomba watayasoma, lakini wale wenye shukrani tuendelee kumshukuru Mungu hapo pia kwenye chat, na Mungu na atubariki. Karibuni kwa maombi.
Basi tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa wema wako na upendo wako. Asante kwa ajili ya maarifa haya ambayo umetupatia katika nyakati za mwisho. Tuungane kama waabudu pamoja katika masaa haya na kujifunza neno lako. Jina lako litukuzwe sana.
Amen.
Asante kwa ajili ya mchungaji Peter ambaye ametufunga karibu nawe kutuonyesha ni kwa namna gani umetustahilisha sana Bwana. Na asante kwa kuwa imetufungua na kujua nafasi zetu mbele zako. Tusaidie kujitazama vile unavyotutazama kuliko kujitazama vile tunavyojiona. Katika wakati huu wa usiku ninaleta maombi ya shukrani mbele zako Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja umetupatia zawadi ya uhai. Asante Bwana kwa sababu una mipango miema kwa ajili yetu. Kila mmoja anapopeleleza maisha yake, Baba wa mbinguni msaidie atambue ya kwamba yako mengi ambayo umetenda katika maisha yake. Hata zawadi ya uhai tu ni ishara ya wazi kwamba unafanya kazi naye. Kuna wakati mwingine mwovu shetani anatuzamisha juu ya changamoto mbalimbali tunazozipitia, badala ya kutazamisha ukubwa wa Mungu tuliye naye. Tusaidie Bwana tuweze kutambua kwamba tuna wajibu wa kukushukuru.
Amen.
Asante kwa ajili ya kila mmoja, asante kwa ajili ya ambaye anasikia na kila mmoja ambaye yupo kwenye grupu hili, endelea kumuongoza na kumsaidia. Wachungaji wanapoendelea na maombi haya yote tunayafunga chini ya msalaba wako, ndivyo tuombavyo kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Amen. Amen.
Asante Mungu wa mbinguni kwa jioni ya leo. Tunazidi kukushukuru na kuleta sifa na utukufu mbele zako kwa kuwa umeendelea kuwa pamoja nasi katika maisha yetu yote, na hata umeendelea kutupatia tena nafasi ya pili ya uhai. Jina lako na litukuzwe. Asante hata kwa somo zuri ambalo umeendelea kutupatia Mungu wa mbinguni kutoka kwa mtumishi wako Mchungaji Peter John Chibago. Yesu, somo hili na likawe mbaraka kwa kila mmoja wetu. Kila siku tunajifunza jambo jipya katika neno lako.
Amen.
Biblia ni ile ile, lakini Bwana, kwa hakika kila neno lina tafsiri yake. Na kwa sababu hiyo ndio maana umeendelea kuwatumia watumishi wako na kuwavuvia Roho wako Mtakatifu ili Bwana wakazidi kutufahamisha na kutufafanulia. Nasi Yesu, endelea kutupatia Roho wako ili akaendelee kutupatia nguvu ya uelewa na kushika yale yote ambayo tunajifunza, na zaidi ya yote tukaenende sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Leo tumejifunza namna ya kukutafuta wewe na namna ya kuzidi kuwa karibu na wewe. Tusihangaike na mambo ya ulimwengu huu, bali tukahangaike nawe, kwa sababu vyote vya ulimwengu huu umetupatia. Na kwa sababu umetupatia Yesu, tunakuomba ukaribu wako, tunakuomba mahusiano, tunaomba uendelee kutengeneza mahusiano yetu na kuyaimarisha, ili Bwana, kwa kila ulichotupatia sasa tukaweze kukitumia sawasawa na mapenzi yako kwa kadri ya upendavyo, Mungu wangu. Asante pia kwa yote ambayo umeendelea kujibu, na nina imani yako maombi ya watumishi wako wengi ambao waliyaleta mahali hapa na umeendelea kuyajibu, jina lako litukuzwe.
Amen.
Na ninakushukuru kwa sababu hata ambao hujajibu sasa bado utaendelea kuyajibu, na kwa sababu tulikuomba Bwana, endelea kuyajibu, na hata usipojibu najua ni kwa sababu ya mapenzi yako, na kwa kuto kujibu maombi hayo, hebu Yesu katufunulie na kutufafanulia kile ambacho nahitaji tujifunze kwa sababu ya maombi ambayo tumeendelea kuyaleta mbele zako.
Amen.
Neema yako na fadhili zako zikaambatane nasi tunapoendelea, na mchungaji anapoendelea kuendelea na maombi haya, uzidi kuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu, amen.
Amen. Yesu, asante kwa ajili ya usiku wa leo. Asante kwa neema yako kubwa katika maisha yetu. Asante kwa kutuumba kwa mfano wako, kwa kutufanya kuwa watawala hapa duniani, kutawala kila kitu, kumiliki kila kitu kwa utukufu wako. Asante hata tulipopotea ulimtuma Yesu Kristo ambaye alikuja kuokoa na kukomboa kile kilichopotea katikati yetu na kuturejeshea ufunguo wa utawala. Na kwa sababu hivyo, wana wa Adamu ambao ni sisi hapa Bwana, tunakuja tena mikononi mwako kwa uongozi wa Yesu kaka yetu, kwa nguvu zako Yesu Kristo ambazo umeweka ndani yetu. Tunakemea kila roho za shetani zisipate nafasi katika maisha yetu.
Tunakemea roho za shetani zilizotufunga tukakaa mbali na wewe Bwana, ziweze kutuachia na Roho wako Mtakatifu akapate kibali tuweze kuenenda na wewe. Tunakemea roho za shetani ambazo zimeshikilia familia zikapoteza upendo, zikapoteza furaha, zikapoteza umoja, ziweze kutuachia ili hatimaye familia zikaendelee kutimia lile neno la kuwa ni mbingu ndogo. Bwana wa mbinguni, tunaomba sasa uachilie uponyaji kwa utukufu wako mwingi. Watoto wako ambao wanaumwa miongoni mwetu, waponye kwa utukufu wa jina lako. Waponye Yesu, na utukufu wako ukadhihirike sana. Watoto wako ambao wanateseka kisaikolojia, Yesu wa mbinguni, mwenye kujua fahamu na kutengeneza fahamu, rekebisha na urejeshe tena fahamu zao zikae sawasawa, zikae sawasawa, mawazo yao yakawe thabiti tena mwaka wa 2024. Watoto wako Bwana wanaoteseka Bwana kiuchumi, leo tena wameiona mamlaka yako Bwana, wapatie uwezo wa kumiliki vyote vitu ambavyo vina uhusiano Bwana pamoja nao. Rejesha tumaini kwa wale ambao wamekosa tumaini Bwana. Usiku huu wa Sabato, siku ambayo yenyewe tu ina mibaraka, tufanye sisi pia kuwa baraka. Yenyewe tu ina utakaso, tutakase kwa damu yako. Yenyewe tu ina furaha, tupatie furaha na matumaini makubwa. Iwapo kuna mtu yoyote katikati yetu ambaye amefungwa, kwa neema yako Yesu, mfungue kwa utukufu wa jina lako. Dorcas pamoja na familia yake Bwana, unafahamu wanachokipitia. Wameomba tuweze kulia pamoja. Na sisi usiku wa leo Bwana, tunakusii Mungu ambaye una upendo mwingi, fanya kitu cha mapema sana kwa hii familia Bwana, ili utukufu wako, kama ambavyo mtumishi wako ametuambia tutaongeza kura mbele zako, hili nalo likaongeze wajumbe mbele zako. Neema yako itutoshe. Sikia maombi ya mchungaji akituombea na kutubariki. Kwa jina la Yesu tumeshukuru, kwa maana tumepokea. Amina.
Asante Mtakatifu na Mungu wetu, Mungu mwenye upendo usiopimika, unayetujali zaidi ya tunavyofikiri, ulio tayari kutenda makubwa kwa ajili ya maisha yetu. Naombea platformu hii, namwombea Pastor Endson Mabamba, na waweka watumishi wote walio ndani ya hili grupu, wema wako na fadhili zako zisiwapungukie, mahitaji yao na kila ombi walilolitamka na kulisema wakalipokee. Tenda hilo kwa ajili ya mambo makubwa mawili Baba. Jambo la kwanza, kutupatia kile tulichokuomba. Jambo la pili, kujenga imani na kuthamini muda wetu wa maombi, maana hatuupotezi bure. Utakuwa ni muda ambao tunakuja kwako, tunapokea na kutoa ushuhuda kwa yale makubwa uliyotutendea. Zaidi sana, sumbua mioyo yetu na akili zetu kutamani siku moja na kila siku ziendazo mbele yako kukaa katika eneo stahiki litakalotujengea mahusiano ya kweli na wewe na kutupatia mamlaka ya kuwa na haki ya kutumia kila ulichokiweka mikononi mwetu kwa kadri ya mapenzi yako.
Amen.
Yesu, hatujui maisha yetu yatakoma lini duniani. Fahari yetu haina maana pasipo wewe.
Amen.
Tunaomba saidie sasa kuishi vizuri kwenye ulimwengu, na zaidi sana ukitubariki kwa ajili ya maisha yale yajayo. Nimeomba kwa imani, na ikiwa lipo ambalo sijalitamka, nenda ututendee katika jina lako Yesu tumeomba, amen.
Amen. Amen. Amen. Bwana wabariki waombaji na waombezi.
Amen.
Bwana akubariki sana Pastor Peter. Pastor Peter, ambacho wengi wetu hatujui, Pastor Peter amefanya unyenyekevu mkubwa kwa sababu anafanya sasa hivi yuko kwenye vipindi vya ATAPE conference ya Kigoma. Kwa hiyo siku nzima anafanya vipindi vya ATAPE, lakini saa 8 ana mikutano ya Zoom kama hivi na Watanzania wanaoishi Marekani, wale wanaitwa Tausi, saa 8 za usiku. Lakini pamoja na hayo yote ametuhudumia asubuhi na ametuhudumia jioni ya leo. Kwa kweli Pastor, ubarikiwe kwa unyenyekevu wako. Mungu aendelee kukubariki kama ambavyo umetubariki.
Amen.
Na hivyo tunapotawanyika, basi walau tumuombee mchungaji kwa maombi, hata kwa kuandika hapo.
Amen.
Mungu na